You're bombing like a bomb with Giant Man.
Uka-accuse Willy Paul so many things that he raped you, he tried to rape you, so many stuffs ni vitu ambazo ziko kwa public. So
I felt bitter, I felt angry, I literally live life with no regrets, but I must say it's one of the things I regret doing, because right after I did it, like just after I did it, I was like, what did I just do?
Willy Paul in person, maybe mkazungumza, mkakaa chini, mkasolve zile issues mpaka mkakuwa sawa kabisa, ama kunaendaje?
Well, that is even why I called you here today, because before I approach him and have a conversation with him, I tarnished his name publicly. Let me clean it up first before I approach him. Acha nipulize hiyo kidonda kwanza before niende ni ipa.
Hiyo ni sauti ya Miss P. Miss P ni msanii kutokea nchini Kenya ambaye alitambulishwa rasmi na msanii Willy Paul kupitia Salidido Entertainment mwaka 2021, na baada ya hapo kuziachia kazi za kimuziki, ushirikiano kati yake na msanii huyo wa kike ambaye ndiye alikuwa msanii wa kwanza kupitia record label ya msanii Willy Paul. Lakini baada ya muda mfupi tu Miss P akamshutumu Willy Paul ya kuwa alikuwa akimnyonya kimuziki, hakutaka kumkuza kimuziki na kuwa alikuwa akihitaji tu kumtumia, na kuna muda alitaka kutembea naye kimapenzi, yani kumforce ama kumbaka msanii huyo. Baada ya hapo Miss P kuna interviews kadhaa ambazo alizifanya kwa nchini Kenya na kuzungumzia kile ambacho alikipitia alipokuwa akifanya kazi chini ya msanii Willy Paul na kusema kuwa hakukuwa na faida yoyote ama hakuwa akifaidika kimuziki tangu aanze kufanya kazi na msanii huyo. Na sio hivyo tu, Eric Omondi alipojaribu kutaka kumchukua na kufanya naye kazi kwa chini ya Eric Omondi, Willy Paul alikuwa akipambana pakubwa sana kuhakikisha hatoki mikononi mwake ili aendelee kumkandamiza, na hiki ni kitu ambacho tayari alikuwa amekwisha kukishtukia tangu mwanzo, na aliona kwa Eric Omondi ni sehemu sahihi. Na utakumbuka tuliona ukaribu wa wawili hao, Eric Omondi pamoja na Miss P, huku Eric Omondi akimpa push ya muziki msanii huyu ambaye alitoa kazi kadhaa kabla ya kupotea kabisa kwenye industry ya muziki kwa nchini Kenya. Na kwenye hii interview anasikika akimwomba msamaha msanii Willy Paul kwa kile ambacho kilitokea miaka miwili iliyopita, kumshutumu ya kuwa alitaka kubakwa na msanii huyo. Na hapa anasikika akisema kuwa amechukua maamuzi ya kumuita mwandishi wa habari aitwaye Nicholas Kioko na kuzungumza hili in public kutokana kuwa kile ambacho alikifanya mwaka 2021 alikifanya in public, yani kuweka wazi ama kumtangaza vibaya msanii Willy Paul, na ameona hii ni hatua nzuri, yani kumwomba radhi kwa umma kama hivi kabla ya kuonana na msanii huyo moja kwa moja, na kuwa kile ambacho alikifanya alikijutia kwa kipindi kile, na matokeo ama maamuzi ya kuyasema yale, yani kulichafua jina la msanii huyo, ilitokana na hasira, kutokutumia ungwana na utulivu kabla ya kufanya maamuzi hayo ya kumsema vibaya Willy Paul. So kwenye hiyo sauti Miss P amekiri na kujutia kile ambacho alikifanya kwa aliyekuwa bosi wake way back mwaka 2021. Sasa hii ni sauti ama video ambayo alishare Willy Paul mwenyewe kwenye ukurasa wa Instagram masaa kadhaa yaliyopita na kusindikiza na caption isemayo, siku zote mwisho wa siku ukweli unafahamika na huwa haijalishi ni kwa muda gani, yani itachukua muda gani kwa ukweli huo kuweza kufahamika. Ni takriban miaka miwili sasa imeshatimia vile ambavyo kila mmoja alinichukulia kwa jicho lake kutokana na haya mabaya ambayo yalizungumzwa kunihusu mimi, na sijui sasa kama nitaweza kumsamehe ama la. So hiki ni kipande cha video ambacho alikishare Willy Paul mwenyewe Miss P huyu akimwomba radhi msanii huyo, na pia kuweka wazi kuwa hajapata nafasi ya kuonana naye ana kwa ana kumwomba msamaha, na kuwa ameamua kwanza kumwomba msamaha kwa umma na kukiri kuwa kile ambacho alikisema hapo mwanzo hakikuwa na ukweli wowote. Baada ya kushare taarifa hii kwenye ukurasa wa Instagram, baadhi ya watu pia wamekuja ku comment, wengine wakisema kuwa kama kipindi kile msanii Willy Paul alizushiwa kumbaka Miss P, basi it's better maybe for now afanye hivyo kweli. Hizo ni akili za mashabiki, na wengine wakisema kuwa next time tutafahamu pia Diana Marua kwa kile ambacho alikisema kumhusisha msanii huyo kutaka kumwingilia kimwili kwa nguvu, itakuja kufahamika pia kama ilikuwa ni kweli ama alikuwa akichafuliwa. Na wengine pia wameweza kumshauri ya kuwa it's better amsamee mrembo huyo. Hii hapa ni SnS Management.